Mikwala ya kuongea kwa maneno mengi, acha mikwala ya kusifiwa na maneno mengi. Wewe Mungu aone mabadiliko ndani. Akiona mabadiliko ndani atakukalisha hapa, mtakula naye, mtakunywa naye, mtacheka naye, kwa sababu mkalisha hapa. Hapa ni mahali pako uliokalishwa, hapa ni mahali pako katika ulimwengu wa kiroho. Wewe uliokalishwa, hapa ni mahali pako, hapa ndio nyumbani penu. Ndio maana kumekuwepo kusema baba wa kiroho, hapa ndio nyumbani penu. Angalia hapa unaishije, hapa unajiambatanishaje na hapa penu, hapa Bwana alipokukalisha hapa. Yaani hapa mtu yeyote aliyekalishwa hapa, hata ardhi inamfahamu, hata madhabahu inamfahamu kwamba huyu mtu sio wa kawaida, kwa sababu amekalishwa hapa na Bwana. Na Mungu anatamani akukalisha hapa. Ukibadilisha tabia zako, ukibadili njia zako, ukibadilisha matendo yako, Bwana atakukalisha hapa. Hapa pana neema, sema neema. Hapa pana neema wapendwa. Yaani hapo ukifeli hapa na kuambia utaishia kunawa. Umewahi msemo wa kusema kwamba unanawa lakini hauli, kwamba utanawa lakini hauli, utabaki na kusema hekalu langu, hekalu langu, hekalu la Bwana langu. Utakuwa na sifa hiyo. Hao watu walikuwepo kwenye sifa hiyo, lakini naongea na mtu mwenye akili timamu mahali hapa. Kama kuna njia mbaya unazifanya, kama una matendo mabaya unayofanya, geuka, badilika, ili Bwana akukalisha hapa. Kama kuna njia za uovu unazifanya kwa asili, geuka, badilika, Bwana akukalisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuka. Hakutaonekana mabadiliko kwa macho ya nyama, kutatokea ndani.